Nimempata Dula. Wewe unamfahamu huyu jamaa kwa majina yako mengine. Mimi leo namfahamu kwa jina la Dula kwa sababu tumekuja kwenye project ya Ezra. Bwana, mambo vipi Dula?
Bwana poa, ni aje mzee wangu?
Hivi Dula huyu ndo yule wa Zuchu au anayopenda nini sijui?
Huyu Dula mambo mengi.
Mambo mengi. Hii project ya Ezra imekuja ni project pengine ambayo safari hii Lamata ametuletea katika namna ya kitofauti. Series moja yenye episode 6, lakini ndani yake zitakuwa ni fupi fupi zenye uhondo ndani yake. Nataka kujua project ilikuwaje? Wewe wakati unaigiza ulivyoisoma ukapewa, umeiona kabisa hii hapa inaweza ikanifikisha mimi Dula kwenye sehemu ambayo naitaka mashabiki zangu wanione.
Well, kwanza nianze kwenye project. Project ni kubwa. Ushanisoma bwana, eh? Mara nyingi sana mimi huwa sionekani kwenye project nyingi kwa sababu mimi huwaga natemana na project ndogo ndogo. Mara nyingi mimi na focus naangalia kitu ambacho kitanifanya ya mbele ya safari, kinikuze mbele ya safari. Kwa hivyo nilivyochukua hii project kwanza kuwepo tu kwenye project na kuiangalia, nimeona ni project moja kubwa ambayo ina malengo ya mbali ambavyo vitu ambavyo mimi navifocus. Kwa hivyo project ni kubwa. Na sasa tuseme wakati nafika pia na shoot nimeona ukiingia pale una shoot unaweza kusema kama tuko mbele vile. Tunashutiwa yani na watu, yani hiyo crew yenyewe inazunguka watu 60 sijui. Kwa hivyo ni project kubwa na nimefurahi kuwa na hivyo, na pia pesa yake inayolipwa ni kubwa mzee. Mi pesa nilolipwa kwenye hii project na uwezo wa kukaa bila kufanya kazi miaka 2 unajua.
Unasema?
Pesa nilolipwa kwenye hii project na uwezo wa kukaa miaka 2 bila kufanya kazi na kula na bata jingi na lipa kodi na kila kitu. Kwa hivyo ni project kubwa na ni ndoto ilikuwa ni ndoto yangu kufanya kazi kwenye kufanya project kubwa, right?
Yaani unachotaka kuniambia ni kwamba kwa mwezi huu tukisema wasanii ambao kwenye benki ya county wana mkwanja mwingi, unataka kuniambia hii ni moja ya project ambayo imeongeza mkwanja wako kiasi cha kukuingiza hata kwenye top 3?
Brother, mi sio mpiga kelele, lakini nakwambia ukweli, kwa hela nilolipwa hapa kwenye hii project, mi naweza kuishi miaka 2, sifanyi kazi yoyote na kula tu. Umeona bwana, bata jingi, nalipa kodi, nalipa ada za watoto kwa sababu ya hii project. So much respect kwa Lamata, Lamata Village, Vodacom, nawashukuru sana.
Manake hii ni kama announcement kwa wale watu ambao wanataka sasa Dula ashiriki kwenye filamu zingine ama project zingine, wajiandae. Pengine unaweza ukasema, kwa mfano mimi ukiniuliza nalipo bei gani, naweza nikakwambia labda ni juu ya milioni. Kwa hii faster faster tunaweza tukazungumzia dau la kumpata Dula sasa hivi kwenye casting yoyote aanzie kuanzia isiyopungua.
Bwana, hela nyingi sana. Sitaki kuwavunja moyo, ila wajipange. Kama mtu unataka kuja, uje na hela nyingi, alafu uje na project ambayo pengine ukiachana na ukubwa basi iwe na muonekano tofauti tuseme. Kwa kuja na vitu vidogo vidogo bwana, mimi navitema bwana, mimi Mnyamwezi bwana. Mimi naenda bwana au?
I don't know. Wewe umeua.
Bwana. Haina no.
Most paid actors in Tanzania, period.
Oya, baba, hela unalipwa hapa. Siongee sana watu wa TRA hao.